Yo, ladies and gentlemen, big boys and girls, what a guan, what a guan, once again, what a guan, man. Another gorgeous day, tunakutana hapa ndani ya Kasako Media kwa ajili ya kuweza kupeana tu umbea umbea na updates ambazo zime happen kutokea huku Mambefele. Ai, sasa unaambiwa hivi, management ya msanii kutokea nchini Nigeria, hapa namzungumzia Rude Boy aka Paul Okoye, kupitia kampuni ya usimamizi ya Fire Department INC imetoa taarifa rasmi ikijitenga na mzozo wa kifamilia unaoendelea hadharani kati ya ndugu zake. Hapa namzungumzia Peter Okoye aka Mr P pamoja na aliyekuwa meneja wao, hapa namzungumzia Judy Okoye. As you know, hapa mjini kati bwana, ndugu yangu, kupo kuna tupa ni kutupie maneno, tupa ni kutupie vijembe ambayo inazidi kuweza kuendelea kuwahusu hawa washikaji ambao walikuwa wanaliunda kundi la P Square, moja kati ya kundi ambalo lilichafua airwaves za entertainment kutoka kitaa hiki hapa cha Afrika. Ye baba. Sasa unaambiwa hivi, kutokana na kile kitu ambacho alichokifanya huyu wa kwenda kwa jina la Peter Okoye, aliweza kutoa malalamiko yake ya rohoni kwa segmenti au naweza nikasema season mbalimbali za videos clip ambazo alikuwa akiziachia pale mjini Instagram enga, kuanzia video clip ya kwanza mpaka kwa siku ya jana tulivyomalizana naye katika ile video clip ya 8 ambayo alikuwa amehusika nayo, na kubwa ni kwamba anajaji na anauliza na tuhuma zote anazitupia kwa huyu ambaye alikuwa ni meneja wao wa kipindi hicho, anaitwa Judy Okoye. Na moja kati ya kitu ambacho mshikaji amekuwa akilalamika sana ni kwamba kuna dhuluma zilikuwa zinaendelea hapa mjini kati, ambapo kuna maokoto ambayo yalikuwa anastahili kuweza kuja kwake, lakini alikuwa ananyolewa bwana, ndugu yangu. Sasa baada ya madai hayo, Rude Boy alikuwa amenyamaza kimya ile kinoma noma, hakusikika ndugu yangu mpaka time hii. Kwa siku ya jana, yeye kwa kupitia kampuni ambayo anafanya nayo kazi ya Fire Department INC wakaja akatoa taarifa hii hapa. Inaendelea kwa kusema hivi, taarifa hiyo ilitolewa kwa umma. Fire Department INC ilisema inafahamu mazungumzo makubwa yanayoendelea mitandaoni kuhusu matukio ya hivi karibuni yanayohusiana na familia ya Okoye, lakini ikaeleza kuwa masuala ya familia yanapaswa kushughulikiwa kwa heshima, utu na uwajibikaji. Management hiyo inaendelea kusisitiza kuwa haitajihusisha na kubadilishana tuhuma, madai au maoni ambayo yanaweza kuondoa umakini wa mashabiki kutoka kwenye kazi za mziki wa msanii ambaye wanamsimamia ambaye ni Rude Boy. Na pia bwana, unaambiwa hivi, huyu mnyamwezi wa kuitwa Rude Boy bwana amefanya kama kuziba masikio, hataki kusikia chochote ambacho kinaendelea huko mjini kati bwana, ndugu yangu, bali yeye yuko zake busy na ishu zake za mziki akiwa yuko pamoja na hii kampuni ambayo anafanya nayo kazi ya Fire Department INC katika ishu nzima ya mziki. Na hivi sasa moja kati ya track ambayo inasumbua kule mjini Nigeria ni hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Blessed and Alive kutoka kwake Rude Boy akiwa amemshirikisha Sarkodie, moja kati ya rapper mkubwa ile kinoma noma kutokea kitaa kile pale cha Ghana. Pia kampuni hii ambayo inafanya kazi na msanii Rude Boy, moja kati ya msanii ambaye alikuwa anaunda kundi ambalo lilikutanisha mapacha wawili hapa, nalizungumzia kundi la P Square. Taarifa yake inasema pia inawaomba mashabiki, vyombo vya habari na umma kwa ujumla kuepuka uvumi pamoja na makisio ya taarifa zisizothibitishwa ambazo zinasambazwa kwa kupitia mitandao ya kijamii. Pia hii kampuni ilisisitiza kuwa jukumu lao kubwa ni kuweza kuunga mkono harakati pamoja na kazi za msanii wao Rude Boy na si vinginevyo. Maoni yako ni yapi katika hili ambalo wameweza kulisema hii kampuni ambayo inafanya kazi na mtu mzima Rude Boy inakwenda kwa jina la Fire Department INC? Achia comment yako hapo chini, then mimi nitapita nao katika episode ambayo inafuata. I go by the name Kelvin K, yo Daddy 5 of 6 babies. Tukutane mida saa 7, ladies and gentlemen, big boys and girls. You wanna chill with big boys? Just link up with us. Hey.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.